The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Alhamis ya tarehe 4 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody leo una kichwa kinachosema yaunde maisha yako kufuata mfano wa Kristo. Yaunde maisha yako kufuata mfano wa Kristo. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha Injili ya Mathayo Mtakatifu sura 11 mstari wa 29 na wa 30. Neno la Mungu linasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema kuna baadhi ya Wakristo wanaopenda kuiga maisha yao kufuatana na mifano ya manabii wa Agano la Kale. Baadhi hata wanaomba, E Bwana, nataka kuwa mfano wa Eliya ili niitishe radi kutoka mbinguni na kuwateketeza adui zako. Wengine wanaomba upako ule ule aliokuwa nao Yeremia ili waweze kutabiri hukumu juu ya watu na mataifa ambayo hayamwamini Mungu. Kuna kitu hakipo sawa hapo. Usijaribu kuwa Eliya au Yeremia mwingine, mwige Kristo. Katika Luka sura ya 9 mstari wa 54 na 55, katika tafasiri ya Mfalme James, wakati Yakobo na Yohana wanafunzi wawili waliposhuhudia watu wakimkataa Yesu katika kijiji cha Wasamaria, walimuuliza Mwalimu, Bwana, wataka tuagize moto ushuke kutoka mbinguni na kuangamiza kama Eliya naye alivyofanya? Bwana aliwakemea na kuwakanya vikali. Alisema, hamjui ninyi ni wa roho gani? Hii ni Luka sura 9 mstari wa 55. Biblia inasema unapaswa kudhihirisha utu mpya kwa kuwa wewe ni mtu mpya uliyeumbwa kwa sura ya Mungu, haki, utakatifu na kweli. Hii ni Waefeso sura ya 4 mstari wa 24. Tafasiri ya NLT. Hautakiwi kufananishwa na manabii wa Agano la Kale. Tuna kielelezo na kielelezo hicho ni Yesu. Haleluya. Mchungaji anaendelea kwa kusema katika Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza tunahimizwa kuwa waigaji wa Mungu kama watoto wake wapendwao. Tunapaswa kuiga roho yake ya utulivu, upole, upendo na huruma. Hii ni rahisi kwa sababu tuna uzima na asili yake ndani yetu. Kwa hiyo tunaweza kuzungumza na kupenda kama yeye na kutembea katika utawala kamili na mamlaka katika dunia. Wow.
Hata katika kusali, mwige Yesu. Jifunze yaliyomo katika maudhui ya sala zake. Kwa mfano, katika Yohana sura 17, naomba kama yeye. Kuwa na shauku ya msingi na shauku ya kudumu ya kumpendeza Baba kama yeye alivyofanya. Furaha yake ilikuwa kutimiza mapenzi ya Baba. Hiyo inapaswa kuwa sababu yako kila siku. Haleluya. Mchungaji anamalizia kwa kusema, ikiwa ulikuwa katika safari ya kuwa kama watu wa uamsho zama za kale, au kuiga manabii wa Agano la Kale, au mtu mwingine yeyote kwa jambo kama hilo, rekebisha maisha yako mara moja. Utastaajabishwa na furaha kuu ambayo itakavyokuatamia na kukusababisha kubadilishwa na kuwa na tabia kama za Kristo zaidi na zaidi. Haleluya. Wow. Kuna ukili hapa tutanifuatisha. Sema, maisha yangu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kwa sababu yameundwa kufuata kielelezo cha Kristo. Matamanio yangu yanapatana na mapenzi yake kamili, kwa ninavyoishi ili kumpendeza yeye katika mambo yote. Upendo wake, huruma na rehema zake mwororo zinadhihirika ndani yangu na kupitia kwangu leo. Amina. Haleluya. Kwa mafunzo zaidi tutasoma Warumi sura 12 mstari wa 2, Ezekieli sura ya 36 mstari wa 26, Waefeso sura ya 5 mstari wa kwanza na wa pili. Na mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja tutasoma Luka sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 24 na Yoshua sura ya 20 hadi ya 22. Mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili tutasoma Warumi sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 11 na Zaburi sura ya 107. Haleluya. Kwa msaada zaidi, maulizo au shuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766 444 996. Umebarikiwa sana.